Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika ufufuo wa vipawa na karama ndani ya ndoa na familia. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia, ujapogaagaa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapogaagaa katika damu yako uwe hai. Mithali 17:8. Mithali 17:8. Maandiko matakatifu yanasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, kila ageukapo kinafanikiwa. Mungu alibariki neno lake. Narudia tena, Mungu alibariki neno lake. Narudia tena, Mungu alibariki neno lake. Tunapoongelea kipawa ni nini? Tunapoongelea karama ni nini? Katika maandiko haya tuliyosoma, Bwana anataja mji wa Yerusalemu unasimama mbele za Mungu kama mke, na Mungu anasimama kama mme. Bwana anaeleza alizaa Yerusalemu toka kwa Muhiti na Mwamori. Kwa lugha nyingine, mji wa Yerusalemu haukuanzishwa na wana wa Israeli, ulianzishwa na Mkanaani, Mwamori na Muhiti. Ndio maana tulikuwa tunaimba tunaelekea Kanani kwa Wakanani. Kwa wakati Bwana amewapa wana wa Israeli, akawaposa toka utumwani Misri, anawaleta katika nchi ya ahadi. Lakini wana wa Israeli walipoingia, wakafungwa na asili za kuzaliwa za mji wao. Matokeo yake wakapoteza vipawa, wakapoteza karama zao kwa Kwa sababu ya kuzaliwa kwao ndani ya mji. Mji wa Yerusalemu asili yake ni Mkanani, Muamori na Muhiti. Hawa ndio wenyeji wa mji wa Yerusalemu. Kwa Bwana alipokuwa anampa uzao wa Ibrahimu mji, maana yake alikuwa anawaondoa wale wenyeji wa mji ule, anawapa watoto wake. Kwa ni sawasawa na wewe ulivyoenda kuoa. Uliyeenda kumuoa ana asili yake, na anaye kuoa ana asili yake. Asili mbili hizi zinaungana, zinatengeneza ndoa, zinatengeneza familia. Kwa tunapoongelea ndoa, tunaongelea asili za watu. Mwanamke amezaliwa kwao, mwanamume amezaliwa kwao, lakini wameunganishwa na Mungu, wanatengeneza ndoa. Ni sawasawa na mji wa Yerusalemu ambavyo Mungu anaufanya kuwa mji wake. Bwana alipoutazama Yerusalemu, akaona hali yake ya kiroho haifanani na Mungu, bali inafanana na Wakanani, inafanana na Waamori, inafanana na Wahiti. Kwa lugha nyingine, wana wa Israeli walifishwa vipawa vyao na karama zao kwa sababu ya misingi ya eneo. Mambo ya kuzingatia ili kipawa chako kifufuke. Ili kipawa cha mtu kifufuke, bariki kwanza uzao wa tumbo la mama yako. Batilisha asili zote za kuzaliwa kwake zisivuke kufuatilia uzao wake kwa lengo la kuua vipawa. Wewe ulioko hapa ni mtoto, baba yako alikuzaa, mama yako alikuzaa. Kwa hapa hakuna aliyejizaa, kila mtu amezaliwa na mwanamke. Sasa mama yako hawepo, mama yako asiwepo, leo tamka juu ya tumbo la mama yako, useme tumbo la mama libarikiwe, tumbo la mama libarikiwe, tumbo la mama libarikiwe, tumbo la mama libarikiwe. Nasema tumbo la mama yako libarikiwe. Utakacho kibariki kitabarikiwa, na utakacho kilaani kitalaani. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi na ufunguo wa tumbo la mama yako ameweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga, nao utafunga, hapana atakayefungua. Kwa baada ya kumwamini Yesu, hatupaswi kuishi kwenye vifungo vinavyotokana na asili za kuzaliwa. Ili asili za kuzaliwa zisikufuatilie wewe, lazima usimame katika zamu yako, upindue meza. Naongea na mtu, upindua meza, maana yake ufute yale unayoyaona yanawafuatilia nyinyi, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, ubarikiwe, umebarikiwa wewe katika wanawake, umebarikiwa wewe katika wanawake, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Nasema mama yako habarikiwe na uzao wa mama yako ubarikiwe. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kama Kama kuna mtu alimlaani mama yako, leo mama yako abarikiwe na uzao wake ubarikiwe. Mama yako abarikiwe na uzao wake ubarikiwe. Tutakapoenda kuomba leo, kuna watu hapa mnateswa na matumbo ya mama yenu. Utagundua baadaye. Wako watu ambao matumbo ya mama zenu ndio yamewafunga. Oh, raka shaka rama koriandara basikiri moja. Tumbo la mama linamshikilia mtu, kwa sababu hakuna kutamka baraka. Mtu anakaa tumboni, japo ni mtu mzima, anatembea, yuko tumboni. Tumbo la mama ndio linaamua hatima ya mtoto aliyezaliwa. Mama yako anaweza kawepo au hayupo, wewe hupo. Leo uzao wako, uzao wa mama yako, tumbo la mama yako libarikiwe na uzao wake ubarikiwe. Kuanzia leo utashangaa familia iliyokuwa na kachumbari inaenda kueleweka tangu sasa. Vipawa vya kimungu vinaenda kufanya kazi. Watu wanaweza kuharibia tumbo. Unazaa watoto ambao wameshaharibiwa. Unazaa watoto tumbo nazaa sinema. Leo natangaza matumbo yaliyozaa sinema, leo ni mwisho wa sinema, leo ni mwisho wa ubaya, leo ni mwisho wa kufa kufa. Anayenielewa aseme amina ya nguvu. Tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama. Naongea tumbo la mama. Najua kuna watu hamjanielewa. Nasema tumbo la mama yako. Hujaliwahi kuliombea. Hujawahi kuliombea. Unafikiri ni mfuko wa Rambo. Ule sio mfuko wa Rambo. Bwana aliweka uzazi kwenye ndoa ili ubebe karama, ubebe sura ya Mungu, ubebe mfano wa Mungu. Shetani akaingia akapiga uzao wa Adamu, wakazaa mauaji. Yesu ni uzao wa mwanamke ambao umekuja kurejesha sura ya Mungu na mfano wa Mungu kwenye tumbo la mwanamke. Yesu alizaliwa na mwanamke, na wewe ulizaliwa na mwanamke. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Tumbo la mama yako libarikiwe, tumbo la mama yako libarikiwe. Baraka ya msalaba ni kubariki matumbo ya wanawake, yasizae, yasizae, yasizae sinema, yazae watakatifu, yazae wenye sura ya Mungu, yazae wenye mfano Mungu. Na tumbo la mama yako limo. Anayeamini aseme amin. Nimeeleza na nimefundisha kwamba uzao upo kabla ya kuwepo. Asili ya kuzaa ni ya rohoni. Wakati Mungu amemuumba mtu wa rohoni, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, akasema zaeni. Nasema zaeni, zaeni. Walikuwa hawajaoana. Maana yake Mungu alichokuwa anakiweka ndani ya Adamu alitaka kionekane kwa watoto wa Adamu. Tumbo linaweza kuzaa kipawa kilicho hai au kipawa kilichokufa. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 26. Tumbo la Rebeka limebeba mapacha. Watoto wakapigana ngumi tumboni. Mama kabeba tumbo, anasikia mateke mangumi yanatembea. Mama akaenda mbele za Mungu kuuliza, Mungu, nimebeba mawe, nimebeba watoto. Silali, mikiki mikiki, fujo fujo. Kumbe watoto wanakamatana miereka tumboni, wananigana. Hawajazaliwa lakini wamekamatwa.
Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 26. Soma. Akaenda mbele za Mungu, anamuuliza Mungu, hili tumbo limebeba nini? Akasema, umebeba magomvi. Watoto wako utakaowazaa wamefarakana. Ugomvi wa Esau na Yakobo asili yake ni ya kuzaliwa. Narudia, asili yake ni ya kuzaliwa. Leo kuna familia zimezaa mafarakano, zimezaa magomvi, zimezaa wezi na wanyang'anyi, zimezaa kifafa, zimezaa makahaba, zimezaa watu wa ovyo. Leo tuyatamkie maombi yasizae takataka. Huyu anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, kishindo. Na we mama, omba usizae vishindo. Kanuni ya pili itakayofanya kipawa chako kisife: bariki viuno vya baba yako. Bariki viuno vya baba yako tokea kwenye asili yake ya kuzaliwa kwake, ili viuno hivi visizae kipawa kilichokufa. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 25 utamuona mtu mmoja anaitwa Kuhani Zakaria. Kuhani Zakaria, mke wake anaitwa Elizabeth. Walikaa miaka mingi hawana mtoto. Huyu baba na mke wake hawana watoto. Akaenda mbele za Bwana kwenye zamu yake. Bwana akakutana na Zekaria ndani ya hekalu. Bwana akavibariki viuno vya Zekaria. Akamwambia mkeo Elizabeth anakwenda kuzaa mtoto, na huyo mtoto utamuita Yohana. Kabla Yohana hajazaliwa, baba yake aliambiwa. Kabla Yohana hajatungishwa mimba, Mungu alishasema kwa habari ya Yohana. Zakaria akamuuliza Mungu, itakuwaje jambo hili? Bwana akayaona mashaka ya mzee Zakaria, kwani akampiga ububu. Wakati mkewe anabeba mimba, Zakaria bubu. Kwa upako ulikaa juu ya Zakaria miezi 9, upako ulikaa juu ya Elizabeth miezi 6. Upako wa Roho Mtakatifu ulikaa kwa kuhani Zakaria miezi 9, na upako wa Roho Mtakatifu ulikaa kwa mke wake Elizabeth miezi 6. Aliyepokea upako wa kwanza ni Zakaria. Elizabeth alipokea upako akiwa na mimba ya miezi 6. Luka 1:36. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa wakati Elizabeth ana mimba ya miezi 6, Mariamu anatumwa aende kwa Elizabeth. Biblia inasema aliposalimia tu, katoto kakacheza ndani ya tumbo kakiwa na miezi 6. Kwa hiyo upako ulikaa mwezi wa 7 au wa 8 na wa 9, miezi 3, mtoto akacheza. Lakini aliyekuwa anajua mtoto ni wa namna gani ni baba. Kwa baba anahusika kwa habari ya kipawa cha mtoto.
Unapoomba, omba kwa ajili ya viuno vya baba yako. Kwa ni lazima tuombee viuno. Tatu, kiombee kipawa kilichozaliwa toka kwa baba yako, toka kwa mama yako, kiombee kisife, na kama kimekufa leo kifufuke. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31 tunamuona Samsoni mnaziri wa Mungu. Kabla hajazaliwa mke wa Manoa aliambiwa. Kabla hajazaliwa baba yake aliambiwa, na mtoto akazaliwa, kikawa kipawa chake kikafa kwa sababu ya mwenendo wake mchafu. Samsoni alizaliwa na kipawa, lakini alipoteza kipawa chake kwa sababu ya mwenendo wake usiofaa. Lakini Samsoni alipozingatia moyoni, Waamuzi 16:28, akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu, ukafufue kipawa changu, na kuomba mara hii tena, Ee Mungu, nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Waamuzi 16:28. Samsoni hana macho sasa. Samsoni hana nguvu tena. Kipawa chake kimekufa, macho yametobolewa. Kutobolewa macho ni jambo la kiroho. Na leo kuna watu mlikuwa na macho ya rohoni, sasa hivi hamuoni, yametobolewa. Leo nakurejeshea macho yako. Subiri kidogo. Nitakapokwenda kuomba hapa, nitaita wale ambao wametobolewa macho yao ya rohoni, wana macho ya kawaida, ya rohoni hawana. Leo yanakwenda kufuka hayo macho. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuna macho leo yanarudi. Oho. Kuna macho leo yanarudi. Siongelei hayo. Kuna watu hawaoni, na ndio wengi kanisani. Wana macho ya kuona lakini hawaoni kwa sababu macho yao yametobolewa. Na leo Mungu ananiambia waliotobolewa macho yao, Mungu anakwenda kulipa kisasi. Yesu amelipa kisasi. Yesu analipa kisasi. Macho yako ya rohoni yanarudi. Masikio yako ya rohoni yanarudi. Mikono yako ya rohoni yanarudi. Miguu yako ya rohoni inarudi. Samson aliomba. Inua mikono na sema hivi. Sema, Bwana Yesu, mara hii tena, Bwana, unikumbuke na kuomba unitie nguvu. Mara hii tena, macho yangu yapate kuona, masikio yangu yapate kusikia, mikono yangu ipate kushika, miguu yangu ipate kwenda walikonizika. Leo nafufuka. We macho, fufuka, rejea, nione, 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 nione kwa jinsi ya roho. Makofi ya shangwe. Waliyatoboa macho yako, wakaweka macho ya bandia. Mungu anakwenda kurejeshea macho.
Namba 4, fufua kipawa chako, kiwe ni cha kazi, kiwe ni cha biashara, kipawa cha kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kuyafanya isipokuwa wewe unaweza kuyafanya. Kuna mambo Mungu aliyaweka ndani mwako. Watu kwa sababu ya wivu wamekiroga kipawa. Wanasema huyu awe kama sisi. Kwa nini asome? Kwa nini afanye kazi? Kwa nini afanye biashara? Na yeye akae hapa hapa kijijini kama sisi. Ukisoma Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22 utamwona Isaka. Maadui wanaharibu vipawa vyake, wanaweka kifusi kwenye kipawa. Baba yake alimwachia visima. Visima maana yake ni maisha yenye kitu ndani chenye uhai. Wafilisti wakaweka kifusi kwenye kisima. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya visima vyake ndimo nguvu yake ya utajiri ilimokuwa. Wakaweka kifusi, wakavifukia, wakafukia kipawa. Isaka anakutana na maisha magumu yanayosababishwa na kipawa chake kuwekewa kifusi. Badala ya maji ana ukame. Akaamua kwenda Gerari. Kule Gerari, Mwanzo 26:12, akalima. Maji yalikuwepo, mkono wa kilima nao, mkono wa ufugaji anao. Ghafla akatajirika. Watu wa Gerari wakasema ana nguvu, tumfukuze. Mfalme Abimeleki akamuita Isaka akamwambia, wewe uliingia hapa huna kitu, sasa umetajirika, hebu ondoka kwetu. Kipawa ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila aendapo kinafanikiwa. Mithali 17:8, Isaka akafanikiwa. Wewe hapa una kipawa, ili kipawa chako kisifanye kazi, wanakuzuilia usipate kazi, wanakuzuilia usifanye biashara, kwa sababu wanajua utakapoweka mkono tu mambo yanalipuka. Isaka wakamzubaisha, alikaa miaka kadha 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 bila kulima, azubazuba tu. Lakini Mwanzo 26:12 alipolima kipawa kikaonekana. Kipawa cha mtu kikionekana kinawaogopesha wengi pia. Kuna watu wanakuogopa wewe kwa sababu ya asili ya nguvu zako. Wanasema msimpe nafasi yule, akikaa tu tumekwisha, akikaa tu atatawala huyu. Na wewe kwa kutokuelewa unasema una roho ya kukataliwa. Huna roho ya kukataliwa, wanaogopa kipawa. Mahali ambapo watu wanasema kuna njaa, akienda kwenye mwenye kipawa anapata chakula mahali pale. Sema amina kwa jina la Yesu. Mahali ambapo anasema hapa hakuna kitu kinachoendelea, akienda mwenye kipawa panapata maendeleo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kipawa. Wakati watu wanatangaza hali mbaya, mwenye kipawa ni hali njema. Kipawa chako kilinde sana kisiuawe. Kipawa chako kitunze sana kisiuawe. Wengi tumepigwa, hatukujua thamani zetu.
Anamwambia Isaka, ondoka. Akaondoka na kipawa chake. Akarudi pale pale, akagundua hapa ndipo aliponipigia. Akachimba kisima. Wakamwambia, usichimbue. Wakagombana naye. Wakasema hicho kisima ni chetu. Akachimbua cha pili. Wakagombana naye, cha tatu, wakagombana naye. Akaenda akachimbua kisima kingine. Biblia inasema hicho hawakukigombania, akakiita Rehoboth. Akasema hata sasa Bwana amenifanyia nafasi, nami nitazidi. Akajenga madhabahu, akaachia sadaka. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 22, endelea pale. Mwenye kipawa hata ungemkata mitama 200, iko siku moja atasimama tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kipawa cha mtu kitambeba. Kama una kipawa usikate tamaa. Wakikusukuma, wanapokusukumia unaenda kufanikiwa. Nasema wakikusukuma, wanapokusukumia unaenda kufanikiwa. Walipomsukuma Isaka akaenda Rehoboth. Na jioni ya leo naiona Rehoboth yako. Nasema jioni ya leo naiona Rehoboth yako. Kuna vitu ulinyang'anywa, using'ang'anie navyo. Napoongea hapa, kuna mtu ulikuwa unafanya biashara na mtu amekudhulumu, amekuondoa kwenye ile partner yenu, miliki yenu ya pamoja, na wewe moyo wako umefadhaika sana. Bwana ananiambia nikutie nguvu. Nenda kaanzishe biashara nyingine. Nenda kachimbe kisima kingine. Naongea na mtu, nenda kaanzishe biashara nyingine. Naongea na mtu, nenda kaanzishe biashara nyingine. Nasema nenda kaanzishe biashara nyingine. Mungu anakwenda kukuinua. Yule yule atakuja kupiga magoti mbele yako. Hakujua kwamba wewe ndiye mwenye password. Hakujua kwamba wewe ndiye mwenye baraka. Kawaulize wana wa Yakobo walipomuuza Yusuf, wakapigwa njaa. Hawakujua baraka ya Israeli ilikuwa kwa Yusuf. Walipomuuza walifuata wenyewe Misri. Oh, nasema walifuata wenyewe Misri. Kuna watu wamekudharau, natangaza mwaka huu watakufuata, watakufuata, watakufuata. Watasema yuko wapi tuliyemfukuza, tukamwombe msamaha, kwa sababu uliyoyabeba ni makubwa kuliko wao. Walimuuza Yusuf, hawakujua kama wanauza kipawa. Yusuf hakufadhaika, alienda na kipawa chake. Na jioni ya leo nenda na kipawa chako. Nasema jioni ya leo nenda na kipawa chako. Usipoteze muda kushikilia moyo. Wengi wakikutana na upinzani ndipo wanapopotezea Mungu. Wengine mnaanza kurusha ngumi, wengine mnaanza marumbano, wengine mnavunjika moyo, mnaacha na ibada. Kumbe Mungu alikuwa anakuondolea Rutu ili ubaki ukiwa Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alipokwisha tengana na Rutu, Bwana akamwambia Ibrahimu, inua macho yako, inua kipawa chako, inua karama yako, inua biashara yako. Mahali ulipo wewe Ibrahimu, Rutu atakiwi kuwepo. Na kwa sababu umemng'ang'ania Rutu, lazima Mungu atengeneze ugomvi. Rutu anakwenda kwa waganga, wewe uendi kwa waganga. Mnafanya biashara pamoja, mnashirikiana. Wewe unaomba, yeye anaroga.
Lazima, lazima, lazima Rutu aondolewe kwako, aondolewe kwako, aondolewe kwako, ubaki peke yako. Na leo pokea baraka ya Ibrahimu, pokea baraka ya Ibrahimu, pokea baraka ya Ibrahimu. Kipawa chako kilichokuwa kimekufa sasa kinanyanyuka. Bwana akamwambia Ibrahimu, inua macho yako na kwenda kubariki uzao wako. Matengano mengine ni ya kiroho. Ibrahim hakutaka. Twende Mwanzo sura ya 13 tusome mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Rutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana hii nchi yote iwe nayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya kuwa kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako utahesabika. 17. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hoja yangu ni ule mtengano. Kipawa cha Ibrahim kilikuwa kinakufa kwa sababu ya magomvi aliyokuwa ameyatengeneza Rutu. 5. Kanuni ya 5, ili kipawa chako kife, kitolee sadaka. Tolea sadaka kipawa chako, kipawa cha uzao wako, ukishikamanishe na mbingu kwa njia ya Kristo Bwana. Kitolee sadaka kipawa unachokiona ndani mwako, unachokiona kwa mke wako, unachokiona kwa watoto wako, unachokiona kwenye familia yako, kipawa hicho kitolee sadaka. Mzee Yakobo aliona kipawa kwa Yusuf, akahifadhi neno moyoni, lakini hakutoa sadaka kwa ajili ya Yusuf. Mwisho wakamuuza wajanja. Yakobo baba mzazi, kitabu cha Mwanzo 36, akaota ndoto Yusuf, kipawa cha ndoto. Akawaambia ndugu zake, akamwambia na baba yake, wote wakaelewa kwamba ndani ya Yusufu kuna kipawa. Kipawa chako kinaweza kujulikana kwa watu, wakajua kabisa. Kaka yake anajua, dada yake anajua, mama yake anajua, shangazi yake anajua, ndogo wake anajua kwamba wewe una kitu. Yusuf akaota ndoto, akawasimulia ndugu zake, wakaelewa. Kwa usije ukafikiria wewe watu hawajui, wanajua. Kwa vigingi unavyopigwa vile vile unavyopigwa vile, wanazuia kipawa. Ungekuwa kasha wewe usingepingwa. Kipawa ni kitu cha thamani, kinapigwa vita. Wale brothers wakakaa kikao, wakasema dogo anajimwamba fai, na dawa yake tumuue. Biblia inasema siku moja wanaenda machungani, Mwanzo 37 mstari wa 18, wakamuona Yusuf tokea mbali, yule kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Mstari wa 19. Mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto, sio Yusufu tena, yule bwana ndoto anakuja. Kipawa kinabeba jina la mtu. Yusufu anaitwa bwana ndoto. Haya, twende tukamuue na tumtupe kwenye birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake, kitakuwaje kipawa chake. Kwa watu wanaua kipawa. Walipokwisha ukiua sasa, wakaitwaa kanzu yake. Mwanzo 37 mstari wa 31, wakatoa sadaka. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, wakaichovya ndani kanzu katika damu. Wakaenda kwa baba yao, wakamwambia, mzee, tambua hii kanzu ya mwanao. Mwanzo 37 mstari wa 31, sadaka. Karama nitaongea wiki ijayo, nitaishia kwenye kipawa. Wakaua ndoto, wakatoa na sadaka ya funika kombe. Unaweza ukasoma pale unaona kama ni masiara. No, kuna kitu. Kwa nini hawakuchana kanzu? Kwa nini walimwaga damu? Rudi Edeni, Mungu alichinja mnyama kufunika dhambi ya Adamu. Rudi Edeni, Mungu alichinja mnyama kufunika aibu ya Adamu. Mwanzo sura ya 3 utasoma. Mwanzo sura ya 4. Habili anauawa na Kaini. Mungu anasema damu ya ndugu yako inanililia. Damu inabeba uhai, na Yesu amemwaga damu ili wale tuliovishwa aibu leo tuvae heshima. Wakachinja mnyama sadaka, alafu akatulia. Yusuf akaenda Misri. Baada ya miaka kadha wa kadha, tunamuona Yusuf anakufa. Israeli wanapata shida. Baada ya miaka 430 Mungu anawadai damu. Anawaambia kina Musa, asili yenu iliyowaleta hapa ni damu. Walimuuza Yusuf, walimwaga damu. Na nyinyi kila mtoto wa Rubeni, mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani, kalete mwana kondoo wa Pasaka. Kutoka 12. Nitakapoiona damu, nyinyi mliouzwa mtakombolewa. Nyinyi mliouzwa mtakombolewa. Ufunuo 5:9 mpaka 12. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu kwa damu yako. Nataka niseme nini? Unapokuwa na kipawa, usipokitolea sadaka, watakitolea sadaka. Watu wengi wamefishwa kupitia sadaka. Israeli wakakombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Wanasafiri, wanafika Sinai, mlima Sinai. Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Mzee Yethro alipoona kipawa cha Musa mkwewe, Yethro akamtolea Mungu sadaka. Musa kama Musa hakutoa sadaka kwa ajili ya kipawa alichokuwa amepewa, lakini Yethro baba mkwe alipokiona alitoa sadaka. Kasome Kutoka 18. Anasema haimidiwe Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo aliyekutumia wewe Musa leo, mwanangu niliyekulea miaka 40, kwa kipawa hiki sio wewe, huyu ni Mungu. Akampa sadaka. Baba mkwe anatambua kipawa cha mwanae. Kutoka 18, soma yote. Kumbuka Yethro hakuwa Myahudi. Yethro ni Midiani. Midiani ni mwana wa Ibrahimu aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketura. Lakini alipoona kipawa cha Musa, mtu aliyeoa mtoto wake akasema, mwanangu nakujua, sio wewe, huyu ni Mungu. Akaachilia sadaka mbele za Bwana kwa ajili ya kumaintain kipawa cha Musa kiendelee kufanya kazi. Wewe mama unaweza ukazaa watoto 10, hawatafanana. Huyu ana kipawa chake, huyu ana kipawa chake, huyu ana kipawa chake, huyu ana kipawa chake. Ukishagundua, unapokigundua na wengine wanakigundua, wahi kilete madhabahuni, ukilinde kwa maombi na kwa sadaka. Mungu asipoulinda mji, wale wakeshao wafanya kazi bure. Leo tuna watu ambao vipawa vyao viko dormant, na kama haviko dormant vimekufa kwa sababu havikutolewa sadaka. Nenda Waamuzi 16, mzee Manoa anatoa mwana mbuzi kwa ajili ya mtoto mwenye kipawa atakayezaliwa anaitwa Samson. Mzee Manoa na mke wake wanamwambia malaika wa Bwana, usiondoke, ngoja toe sadaka. Naye akamwambia, mimi ni malaika, sadaka mpeni Bwana. Samsoni hajazaliwa, lakini Samsoni anasomeka mbele za Bwana kupitia sadaka ya baba yake. Nasema Samsoni ni sadaka. Wanamuona mtoto, wanakiona kipawa, wanawahi, wanakwenda mbele za Bwana. Hata Samsoni alipojifaragua akawa malaya na muuni, sadaka ziliendelea kunena. Ndio maana ukienda kitabu cha Waebrania 11:32, Samsoni anatajwa kama shujaa wa imani. Ingawa alipita kwenye dhambi, lakini mwisho alimaliza vizuri. Unapokitolea sadaka kipawa chako, kipawa cha watoto wako, kipawa cha mtoto wako, hata akumbane na dhoruba, hiyo dhoruba litamtema tu. Kama kuna katoto kadawa na kuna katoto ka Mungu, mama zaa katoto ka Mungu, baba zaa katoto ka Mungu, usizae katoto kadawa. Leo naombea vipawa. Kipawa kilichokufa nataka kwanza kifufuke. Wiki ijayo, kwa sababu sijafundisha kuhusu karama, nimefundisha kipawa tu na kanuni zake 5. Wiki ijayo nifundishe kanuni nyingine za karama. Sasa umeyasikia maneno ya Mungu, naona kipawa, mama umezaa kipawa, baba umezaa kipawa, lakini unaona kipawa akifanyi kazi, unaona kipawa ndani mwako akifanyi kazi, unasema Mungu, naomba unisaidie. Inua sadaka yako juu kwa ajili ya kipawa chako. Inua mikono yako, sema ee Yesu, kwa damu yako leo ninabatilisha Asili ya miungu, miungu ya kabila langu, miungu ya ukoo wangu, leo nawapiga. Wewe tumbo la mama na wewe viuno vya baba, achia asili yangu, achia asili yangu, achia asili yangu, achia kipawa changu kwa damu ya Yesu. We kipawa uliyeshikiliwa kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya taifa, kwenye malango ya kila jamaa, kwenye malango ya mizimu, uliyeshika kipawa, karama, kipawa changu, we kipawa, we kipawa, we kipawa, we kipawa, we kipawa uliyezikwa leo na kuita. Inua mikono yako juu, tulia, fumba macho yako. Baba, katika jina lako Yesu, kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari, ninaliapisha tumbo la kabila wale waliokamatwa vipawa vyao kupitia kabila. Naita makabila, naita makabila. Mungu wa kabila uliyeshikilia kipawa cha mtu huyu kwenye kabila lake, mulipita kwenye tumbo la mama yake, mulipita kwenye tumbo la mama yake, mulipita kwenye tumbo la mama yake, mulipita kwenye viuno vya baba yake. Leo kwa damu ya Yesu namtenganisha mtu huyu na asili yake ya kuzaliwa. Piga kelele. Wewe uliyekamatwa na asili ya kuzaliwa, piga kelele kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamatwa na asili ya kabila lako, kabila lako, kabila lako, napiga makabila, napiga kabila lako. Ulikamatwa kwa Wachaga, ulikamatwa kwa Wafipa, ulikamatwa kwa Wahehe, ulikamatwa kwa Wahaya. Nashuka kwenye ngome yao, kwenye ngome yao, kwenye mbui yao, kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao. Watoto wote wa kike walishikiliwa kipawa chao cha ndoa, kipawa chao cha elimu, kipawa chao cha masomo, kipawa chao kilishikiliwa. Leo nafyatua chungu cha bibi kimeinamishwa, umeinamishwa kwenye chungu. Napiga chungu kwa damu ya Yesu, na nyonga waliokunyonga. Rakaka rakashaira rakashaira rakashaira. Inua mikono kwenu, kwenu, kwenu. Kwa asili ya kuzaliwa wewe ni mke wa moto. Leo natenganisha ndoa ya mizimu, mizimu fyatuka, mizimu fyatuka, mizimu fyatuka. Rakasaira. Inua mikono. Ulishazikwa tangu unazaliwa, walikuzika pale Kagera, pale Kagera. Naona nyaruchu, hiyo nyaruchu yao inapigwa, inapigwa, inapigwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo